Poa, vipi?
Salama kabisa.
Hongereni Young Africans kwa ushindi wa jana, lakini pia kuondoka na kombe pale Rwanda.
Asante.
Tuambie, ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani?
Ilikuwa ngumu sana na ilikuwa rahisi kwa sababu Yanga timu iko kwenye maandalizi, kwa hiyo mapema mapema kuiona timu ikiwa katika potential yake katika 100%. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi yetu. Kwa hiyo tumeitumia pia, nafikiri kuna wachezaji wetu wapya, ilikuwa ni mechi zao za kwanza official, na ni nzuri kwao, ni nzuri kwao pia kuona jinsi gani wanaweza kublend kwenye timu vizuri.
Unaweza ukashukia kule, maana hapa nashindwa kukaa. Yaani mimi hapa nimeshindwa kukaa.
Kwa hivyo naweza kusema ugumu ulikuwa hapo, lakini urahisi ni kwamba falsafa ya Young Africans ya kuhitaji mafanikio kwenye kila mashindano ndio falsafa ambayo inatuendesha.
Kumbe wewe, kumbe wewe.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini tulienda pia kufurahia na wenzetu katika umoja wa vilabu wa Afrika ambao tunajaribu kuanza ku practice kwa vitendo. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kutoka nje ya mipaka yetu kwenda kushiriki matukio ya wenzetu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la Rayon Sports Day 2025 na mwaliko ulikuja kwetu, kwa hiyo tumeshiriki. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana uongozi wa Rayon Sports kwa mwaliko mzuri na maandalizi mazuri na mapokezi mazuri, na tukio lilikuwa zuri jana. Siwezi kusema ni mbaya kwao kupoteza, lakini pia na wao wanashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa ni sehemu nzuri kwao kujipima na kuona levels za mashindano ya Afrika yakoje. Niwashukuru pia wanahabari ambao walisafiri na sisi, lakini niwashukuru na nyinyi pia kwa kuja kutupokea. Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani.